Tuendelee mtazamaji, ni kwamba kwa kuzingatia mifumo ya kijamii katika ngazi ya afya na lishe bora na vilevile katika njia mojawapo ya kufanikisha na kuleta lengo la usalama ama utoshelevu wa chakula duniani, kaunti ya Siaya chini ya manifesto ya Nyalore imewekeza kwa kiasi kikubwa kabisa katika ufugaji wa samaki, huku wakazi wakinufaika pakubwa na mbinu mpya za kuongeza thamani katika uvuvi. Ripota wetu Macharia Mbugua akisaidiwa na dereva Laban Shivogo waliowatembelea wavuvi wa eneo la Luanda Kotieno. Na mtazamaji, hapa kuna taarifa ambayo itakutia nguvu ya ufugaji wa samaki katika vizimba, mfano wa kuigwa na kaunti zingine. Tazama.
Thuluthi moja ya kaunti ya Siaya inasemekana kuwa maji, ambayo tangu jadi imetoa fursa nzuri ya kibiashara katika uvuvi kwa wenyeji. Aidha, kwa sasa uwekezaji katika uchumi maji huu na uvuvi unazidi kufana. Huu ni ufuo wa Luanda Kotieno. Mbali na kufanya kazi kama bandari, una zaidi ya vizimba 1246 vya kufuga samaki. Barak Abachi ni mfugaji wa samaki kwa kutumia vizimba. Anapopiga makasia kuelekea kuwalisha samaki wake, anacho cha kumtia nguvu. Kulingana na Barak, changamoto kubwa ya mbinu hii ya ufugaji ni gharama ya samaki wachanga na chakula, kwani anahitajika kuwalisha mara mbili au tatu kwa siku.
Ukienda kwa duka chakula unapata na 3900 hivyo, na fingerlings pia county pia analetanga na bei rahisi. Ukienda kwa hatchery unapata na at least unaweza pata na bei ya juu sana.
County always give us fish feeds twice a year, free of charge, without paying anything. Fish feeds and fingerlings, without paying anything. And this is also in a way to support farmers and also to encourage farmers.
Barak anaonekana kuridhishwa na mbinu hii ya ufugaji kando na uvuvi wa maji wazi, huku akijivunia mapato ya kati ya shilingi 600,000 hadi 800,000 kutoka kwa samaki hawa wa vizimba kila mwaka. Wenyeji ambao ni wanunuzi wakubwa humiminika hapa kila asubuhi. Kutokana na idadi kubwa ya wavuvi ambao wameweza kukumbatia mbinu hii ya kufuga samaki, imebidi serikali kuu na serikali ya Siaya kuanzisha kiwanda cha kuuza samaki. Kituo hiki cha kisasa kilijengwa kwa ajili ya kupakia na kutayarisha samaki kwa dhamani zaidi, na tayari muuzaji wa kisasa alipewa idhini kuendeleza shughuli hiyo ya kuongeza dhamani kabla ya kuwasafirisha ndani na nje ya nchi.
We believe that in the next 1 or 2 years, there will be a number of products that are finished, that are certified by the Kenya Bureau of Standards and the various certifying agencies to release a number of products to the supermarkets, both locally and internationally.
Ongezeko la idadi ya viunzi kutoka 10 mwaka wa 2015 hadi 1246 mwaka huu unaonyesha jinsi wakazi wa eneo hili wamekumbatia mbinu hii ya uvuvi, na sio tu hayo, bali pia umuhimu wa soko ya haraka, si hapa nchini tu, bali pia nchi za nje. Macharia Mbugua, NTV, katika kaunti ya Siaya.
Na Macharia kwa taarifa hiyo kuntu pamoja.